Jambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Israel haitoweza kupambana na Wahouthi wa Yemen ikiwa haitaungwa mkono na Marekani. Katika kipindi ambacho Marekani iliamua kupambana na Wahouthi ni kipindi hiki ambacho Wahouthi walianzisha mashambulizi baada ya Israel kupitia jeshi lake la IDF kufanya mashambulizi dhidi ya Wapalestina huko katika ukanda wa Gaza. Hata hivyo, kutokana na mtazamo wa makombora yaliyorushwa na Wahouthi na kutengeneza mazingira ya hofu huko Israel, hasa katika uwanja wa ndege wa Ben Gurion na maeneo mengine ya Tel Aviv ambayo yanamilikiwa na Israel, imekuwa ni tofauti kabisa, ambapo wakati huu Waziri Mkuu Netanyahu anatangaza kwa mara ya pili tena kwamba atapambana na kundi hilo hadi alishinde. Wataalamu wa mambo wanasema kwamba Benjamin Netanyahu na jeshi lake la IDF kamwe hawatoweza kulishinda kundi la Wahouthi bila msaada kutoka nchini Marekani. Utumiaji wa nje ili kutatua shida kamwe haifai kama kuifanya mwenyewe. Hili ni somo ambalo Israel inajifunza kwa njia ngumu, wachambuzi wa mambo wanasema. Shambulio la Jumapili la kombora la ballistic ambalo limefanywa na Wahouthi dhidi ya Israel la nne ndani ya masaa 72 lilikuwa thibitisho katika kuhakikisha kwamba tishio la magaidi, tishio la Wahouthi kutoka Yemen ambalo hutumikia kwa amri ya waendeshaji huko Teheran ni halisi na linaweza kuua, na hivyo ikiwa Israel haitokuwa macho ikiwategemea Marekani, basi huenda ikaathirika zaidi. Hata hivyo, hii ni kauli ya wachambuzi kutoka katika mataifa ya Magharibi pamoja na wale nchini Israel. Vyombo vya habari vya Israel vimeandika kwamba Waisraeli wamezoea kutii au kupuuza ving'ora vinavyolia kila baada ya Wahouthi wanaporusha makombora, jambo ambalo wamefanya mara kwa mara tangu Israel ilipoanzisha kulipiza kisasi dhidi ya Hamas kwa mauaji ya Oktoba 7 mwaka 2023. Lakini shambulizi la Jumapili limeonyesha kuwa sio jambo la kulaumiwa. Watu wanane walijeruhiwa wakati kombora la Wahouthi ama kipande chake kilipoanguka katika eneo la uwanja wa ndege wa Ben Gurion huko Lod, si mbali na Tel Aviv. Vyanzo katika IDF vinasema hawakujua ikiwa ilikuwa ajali ya moja kwa moja kutokana na kombora au ikiwa ilikuwa kipande cha kombora kilichoanguka katika eneo hilo. Redio ya jeshi ilibainisha kuwa kombora hilo halikuzuiwa licha ya majaribio kadhaa ya kulizuia, na hata hivyo hawakueleza kwamba limeleta madhara gani na wameshindwa kulizuia kombora hili, na hivyo wakieleza kwamba wakati huu Israel imekuwa ikishambuliwa na Wahouthi na Marekani ndio ambayo imekuwa ikilipiza kisasi. Sasa Israel inataka kuingia yenyewe huku ikipuuza kile kinachofanywa na Wamarekani. Israel inaona kwamba kinachofanywa na Marekani ni kama vile hakitoshi, na hivyo wanataka kuongeza juhudi zaidi. Kamanda wa polisi Yair Hetron aliwaonyesha waandishi wa habari volkeno iliyosababishwa na athari ya kombora hilo kando ya barabara karibu na eneo la kuegesha magari la Terminal 3 karibu kabisa na uwanja wa ndege wa Ben Gurion. Hata hivyo, wapiganaji hao wa Kihouthi wameapa kwamba kamwe ndege na mashirika ya ndege yasiingize ndege zao katika maeneo hayo katika kipindi hiki. Unaweza kuona tukio nyuma yetu hapa, shimo ambalo lilifunga na kipenyo cha makumi ya mita na pia makumi ya mita kwenda chini, Hezron alisema kulingana na ripoti iliyoandaliwa na Reuters. Mashirika ya ndege yamefunga safari baada ya kombora kukwepa mifumo ya usalama ya IDF, na bila shaka itachunguzwa kushindwa kutisha ambako kuliruhusu kombora lililorushwa kutoka umbali mrefu nchini Yemen kukwepa mifumo ya ulinzi ya Marekani na Israel na kuirejesha Israel kwenye kipindi kigumu na kuaghairiwa kwa safari za ndege na kupanda kwa nauli iliyotarajiwa kati ya mashirika ya ndege ya Israel. Hata hivyo, shambulio lililofanikiwa karibu sana na walengwa wa Israel kama uwanja wake mkuu wa ndege linakuja miezi miwili baada ya rais wa Marekani Bwana Trump kuamuru mashambulizi makubwa dhidi ya Wahouthi ili kupunguza uwezo wao wa kushambulia Israel na kuzuia kulenga meli za kibiashara katika bahari ya Sham ambako wamesababisha uharibifu kwa miaka. Israel kwa uratibu inaonekana na Marekani imejizuia kulipiza kisasi uchokozi wa Wahouthi na kuruhusu mpango wa Trump, operesheni kubwa zaidi ya kijeshi ya Marekani katika Mashariki ya Kati tangu Trump aingie madarakani Januari, na kuhakikisha anaucheza mchezo huo kwa maana kufanya mashambulizi.
Hii ni tofauti na uvamizi uliofanywa na IDF kufuatia mashambulizi ya Wahouthi wakati wa utawala wa Biden. Endelea kutufuatilia mtazamaji, na usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii. Utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News. Naitwa Adam Hussein. Endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia.